Kamata mwenyewe utakamata tu, mnaendana huko. Yaani unaanza ombea mtoto aende tu njia zenye zistahili. Lakini ule dada alibaki mwaminifu. Akajua hii jaribu niko napitia kwa sababu huyu mwenyewe kuna Bwana Mungu ndio mwenyewe alimpa. Na kama Mungu alimpa, ina maana Bwana yangu na mimi kingali. Haleluya. Akajenga imani yake kwa hiyo neno. Siku nenda siku rudi. Siku moja kanisani hivi tu anakaa, kukaja mtu mmoja mgeni, kama hivi mimi ni mgeni, lakini huku nishamwambia mchungaji, lengo langu mimi nakuja kutafuta mchumba. Amen. Basi unayo mtu wa kutafuta mchumba hawezi kumkalisha kule, anakuikalishaka hapa mbele kidogo, ukuwe naangalia wa pudre mwenyewe hana pudre, mrefu na mwembamba, mnene. Haleluya. Ule dada naye sifa na maabudu nayo badada pia, msiwe mnajifunga funga. Amen. Msiwe mnajifunga funga. Hata kama wimbo wa press team hapa haujakolea, wewe anza rukaruka tu. On sait jamais, haujui. Amen. Hey, haujui. Haujui kwenye utalogotea. Amen. Mchungaji akisimama hapa anasema tuko na bezue, nani mwenye atatoa? Toa kwa imani. Labda kuko mtu mule anasema ule dada anatoaka, Bwana asifiwe sana, ule ule tu. Huyo dada naye akaanza kuruka na ile ufupi yake. Akaanza kuruka pale. Akaruka akaruka. Lakini pengine mroho labda wako wanamshimanga. Akanako kana nani sasa mwenye atakaona na ile mfupi. Ahadi za Mungu zinasimama imara. Haleluya. Ibada ilipoisha, yule baba au yule kijana akamwambia mchungaji, unamuona ule mpaka mchungaji akajikuna mkichwa. Amena. Ina maana na wazee huku mlikuwa mshaekula. Huyu nitamchia tu mchumba wa maombi. Akamuuliza mzuri, ndo huyo? Akasema ndo huyo. Akamuita muofisi. Kumbe ule kijana ameweka alama. Unajua sio kila kijana mwana atafutaka binti ovyo ovyo. Kama unamcha Mungu, weka alama. Mungu ni mwaminifu, anatimizaka. Amen. Kumbe ule baba aliwekaka alama, binti ambaye nitaoaka, siku ya kwanza ya kuongea naye nimkute amevaa hivi na hivi na hivi, na ule dada alikuwa amevaa vile. Haleluya. Unaona vya Mungu hivi niko na visema, unaweza vikamata kama vile vya maji. Sio vya maji, ni live. Akaingia mbiro. Hakumwambia vile wenyewe mnaanza kusema kwanza kuna nipenda, unipe kuna nipenda wala unipendi. Halikukuwa hivyo. Alimwambia mimi nakuya hapa kukuoa. Haleluya. Ule dada kushindwa kujibia akaanza kulia. Akamwambia na mie wa hivi hakuona nani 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 na fulani. Sitaki kutaja majina hapa, kumbe huko humu. Lakini majina zimoya hamwezi kuzipata sana hapa. Hakuona kituza, hakuona kiungu. Bwana tusaidie sana. Akamwambia nimekuona wewe. Alipoenda nyumbani kuhadisia, bazazi zake akamwambia, mashi mashi mchukiwa mashi kana wewe wanga yangu konaweza olewa na wewe. Mtu unaonekana mshindi wakati unafika mwisho wa jaribu, lakini kama ukingali mjaribu, watu wanakuchekeaka, wanasema kakatachimaliza haka. Kama unapitia jaribu, jua kwamba Mungu Mtupa. Bana niuzisha Potifa na mubeba. Lakini Yusufu hakujua kama wako wanamsogeza kwenda kuwa minister. Haleluya. Yaani ukiona jaribu linakuja, kazana, mwambie Mungu kama Ayubu alishinda. Haleluya. Kama Ayubu alishinda, na mimi nitashinda. Wewe unasemaka jaribu, ushajaribiwa wewe. Wewe ushajaribiwa. Ayubu alijaribiwa. Si wote hakuna washajaribiwa sana. Lakini Biblia inamshuhudia alibaki mkamilifu. Na ange mtu mwenyewe anashuhudiwa na Biblia. Haleluya. Lakini jambo la tatu. Amen. Dhuruba inapofika ili ifunue kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Haleluya. Kama jaribu inakuya, inakuyaka ili Mungu ajimanifeste ndani yako, batu wakujue wewe ni nani. Hauko unanielewa mzuri ukisema amen. Unaweza kukaa hapa watu wakakudharau. Ni mtumishi gani ule? Ni pastere gani ule? Mwinjilisti gani? Mwimbaji gani? Habayakuyua. Acha Mungu ajifunue ndani mwako. Amena. Msione hii kazi mchungaji anafanya hapa. Niko mchungaji ni USA, sio jambo lepesi. Mungu mnaweza wazia tu tunasikia fieri ya kuitwa pastor. Kuitwa pastor sio jambo, sio la kigeni, ni jina kama vile Opila. Is normal, iko kawaida. Hata leo tunaweza kuongea na wewe unakuwa pastor, haiko problem. Lakini kufanya kazi ya upastor, kufanya kazi ya upastor, jasho. Ndio hata wazee hapa hasa sie babiana tungali na hii maisha ya hivi, ni problem. Sione hivi, ni problem. Zuruba inafika ili Mungu aoneshe kenye kiko ndani mwako. Ule ule Yusufu anafika, banamweka mprizo. Bibi ya Potifa, si mnajua venye alifanya? Amen. Banamkamata, banamtupa mprizo. Akaona kama ameganye. Hitaji Yuda katika maisha yako. Hitaji nani? Katika Yuda angelikuwa, Yesu angelikufa mbio na hatungeokoka. Ah, huko unanisikia bien. Kama Yuda hangelikuwa amuuzishe Yesu, kama hatuko tunaruka hapa, gisi naona waimbaji wanaruka, kama hatuko. Kuna wakati Mungu atainua Yuda katika maisha yako, katika biashara yako, kwa watoto wako. Usikwazike, piga magoti, mwambie Baba nisaidie, nisaidie Mungu. Mungu atakuvusha, atakuvusha. Adui ambaye alichimba shimo kwamba udumbukie ndani, atakuja ona huko ngambo ya pili. Na wakati utakuwa ngambo ya pili, atakuchungulia kama vile Farao alichungulia wana wa Israeli. Tayari wamevuka, wamekuwa ngambo ya pili. Biblia inasema Miriamu akaanza kupiga kitari. Nabii Miriamu akajaa furaha, akaondoka katika mkutano akiwa na taa mikononi mwake. Amena. Ili afunue kile kitu ambacho ameweka ndani mwako. Haijalishi mchungaji wako hawezi kukiona haraka. Amen. Kiongozi wako wa kwaya hawezi kuona haraka. Unataka kuongea korasi, tulia kwanza. Faida, leta korasi. Ni faida tu. Kuko faida hapa? Haleluya. Mtanisamee, mimi natayaka majina sasa nikikuamkia huna bahati.
Bana kunyamazisha, usifadhaike. Kama kuko kitu kiko ndani mwako, ipo siku faida.